Nyama Simba leo saa 10 na dakika 15 za jioni kwenye michuano ya Mapinduzi Cup kwa kukipiga dhidi ya Chipukizi katika uwanja wa Amani. Kipute hiki ni moja kati ya mchezo ambao unakuwa unafuata mara baada ya kufuzu katika hatua ya makundi, ambayo kwa kiasi kikubwa pia ni moja hatua kubwa, na hiyo hatua leo itakuwa tunaifahamia majibu, kwa maana Simba atapangwa na nani kwenye hatua ya makundi. Timu kwenye kila kundi itakuwa na timu nne na makundi yatakuwa manne, na hivyo kuweza kufahamu kwa kiasi kikubwa ama kinaga ubaga tu kwa undani zaidi ni kitu gani kwa kiasi kikubwa ambacho kinaweza kutokea katika mchezo wa hii leo. Simba alipokelewa vyema kabisa na kupokelewa kwa shangwe wakiwa walipotua Zanzibar, na ripoti mbalimbali pia tukaendelea kuzipokea ambako walitua bila kocha Sven Vandenbroeck, na kikosi hicho pia aliacha kazi mwenyewe ndani ya Simba kama kocha mkuu. Sababu kubwa amesema anataka kuwa karibu na familia yake. Amalizana na Simba jioni kwenye kikao chake dhidi ya CEO Barbara Gonzalez, na ikiwa ni ofisini kwake Selemani Matola kwa sasa, ambaye pia alikuwa sehemu ya benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania. Yeye ameondoka ama ataondoka, ameondoka asubuhi kwenda kuhakikisha kwamba anaungana na timu kwenye kuiongoza na kuweza kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo yanayostahili ama kuweza kuisimamia ukisimamia kikosi hicho ili kuweza kufanya vyema katika michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi. Na mchezo wao kwanza ni wa leo kama nilivyokujuza, na shughuli mbalimbali zitaendelea kuchukua nafasi na kuwa katika mjadala huo mkubwa zaidi. Utakuwa ni moja ya watu ambao kwa kiasi kikubwa nakubaliana nami kwamba Simba wamepokelewa vyema kabisa Zanzibar, kwa maana mapokezi ambayo wameyapata mara baada ya kutua hiki kutokana na ushindi pia ambao walitoka kuupata kwenye Kombe la Mapinduzi, kwenye kombe la Klabu Bingwa Barani Afrika, kwa maana kwenye hatua hiyo ambayo ametinga katika hatua ya makundi. Kocha Sven Vandenbroeck ndio akiwa mkandarasi na msimamizi wa kikosi hicho. Lakini hivi sasa mara baada ya kuweza kutua tu utamsikia hapa Abbas Ali akiwa ni mratibu pamoja na meneja benchi la ufundi akieleza mara baada ya kutua kule nini ambacho wamejipanga kuweza kukifanya, kiu yao kubwa kwenye mashindano haya ni kitu gani. Yote hayo pia ameeleza kupitia hapa moja kwa moja, na mwisho wa siku pia utaweza kulisikia hilo. Lakini kuhusiana na kuondoka kwake Sven Vandenbroeck, hii inaleta wasiwasi mkubwa zaidi pia kwa wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kujiimarisha, hasa kipindi hichi ambacho nadhani ilikuwa ikimhitaji zaidi mara baada ya kuweza kufikishwa kwenye hatua hii ambayo ameweza kuifikisha. Lakini mwisho wa siku matatizo hutokea, na ndio ambayo mara nyingine hutufunza kuweza kukubaliana na matokeo pale yanapotokea. Imekuwa ni taarifa ambayo kwa kweli nimekuwa speechless ama bila maneno mengi mara baada ya kuisikia. Hili ni pigo kubwa kwa Simba kwa wakati huu ambao katika kipindi ambacho ni kifupi unapoteza watu muhimu sana, kwa maana aliondoka Senzo ama CEO, meneja wa wachezaji kwa maana Patrick Rweyemamu, kocha wa makipa, lakini pia mkurugenzi wa wanachama Mbaga Almanusura, pia wengine yatokea, lakini pia leo kocha mkuu. Ni mambo ambayo ukiyatazama kwa haraka haraka kunakuwa na maswali mengi kweli kweli, lakini yote kwa yote ndo mambo ambayo yameweza kutokea ndani ya miaka 10, kwa maana ya 2010 mpaka hii leo, maana mpaka 2020, 2021 ni kama makocha 10 hivi wa Simba wameshakwisha kuondoka. Nakumbuka mwaka 2011 Patrick Phiri, lakini pia mwaka 2011 tena hapo hapo alikuwepo Basena ambaye aliondoka ndani ya mwaka huo huo. 2012 Kukovic, lakini pia 2013 Lewij, 13 hiyo hiyo Kibadan, 2014 Logarusic, lakini pia 2014 alirejea Patrick Phiri, 2015 Kuponovic naye pia alikuja, lakini 2016 Kerry, 2016 Mayanja, 2017 Omog, 2018 Lejante, 2019 Patrick Aussems, 2021 anaondoka Sven Vandenbroeck. Kwa hiyo ni makocha 14 ndani ya miaka 10 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Utaweza kukubaliana nami kwamba hili ni moja ya jambo ambalo linajitokeza kipindi ambacho mambo yanaweza kuwa tofauti kabisa, kwa maana kipindi ambacho Simba wanahitaji zaidi kuweza kusonga mbele. Kumekuwa na taarifa mbalimbali, na mara baada tu ya kutokea kwa taarifa hii kuweza kutufikia, manake nilikwenda live na jambo hilo, tulizungumza hapa ndani ya dakika karibia 60 kukueleza kuhusiana na kuondoka. Wengi walikuwa Wakinishambulia bila kuelewa kwamba nilikuwa kimaanisha nini. Lakini mwisho wa siku ndo hayo ambayo amekwisha kutokea. Lakini kwa kiasi kikubwa nikueleze ukweli kwamba Simba wamepokelewa vyema kabisa Zanzibar na wanakipiga dhidi ya Chipukizi hii leo. Mapokezi waliopata yalikuwa ya kiwango cha hali ya juu kama mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wakiwa waliofanya vizuri pia kwenye klabu bingwa barani Afrika na wengine mbalimbali. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kipute ambacho kitapigwa kuweza kuona ni kwa namna gani pia ambavyo wataweza kumudu nginja nginja hizo na kuweza kushuhudia moja kati ya pambano safi zuri na ambalo litakuwa na kiwango cha hali ya juu kwa pande zote mbili, na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Selemani Matola tayari ameshakwisha kwenda kusafiri na kuweza kuona namna gani wachezaji 24 waliosafiri, ikiwa ni kasoro wachezaji wapatao watano ama sio sita ambao wameitwa kwenye timu ya taifa Tanzania, lakini pia Luis Jose Miquissone ambaye yeye amesalia Dar es Salaam, lakini wachezaji wengine wote wameweza kusafiri kwenda kuungana na timu pale katika Kombe la Mapinduzi ili kuona namna gani pia ya kuweza kwenda kwenye mchezo huo. Lakini huu ni moja kati ya mchezo ambao kwa kiasi kikubwa pia Simba wanahitaji kuweza kupata ushindi kama wanataka kwenda kusonga mbele kwenye michuano hii au kwenda kufanya vizuri, kwa sababu tunafahamu fika kwamba endapo kama watafanya vizuri itakuwa kuwatengenezea confidence kwenye michuano mingine inayofuata ikiwemo klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia ufahamu kwamba makundi yenyewe yanapangwa hii leo, na hichi ni moja kati ya kitu ambacho kila mmoja wetu anasubiri kuweza kukishuhudia na kuweza kuona kwa kiasi kikubwa. Lakini kumbukwe pia Ibrahim Mohamed wa klabu ya Simba pia na kiungo wa Ruvu Shooting Zuberi Dabi wameongezwa kwenye timu ya taifa ya Taifa Stars kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya CHAN. Hapa wakati walipofika Zanzibar na kupokelewa, walikutana na mahojiano maalum, na huyu ni Abbas Ali, mratibu pamoja na meneja benchi la ufundi kwa hivi sasa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, akieleza namna na mapokezi yao na nini ambacho wamekidhamiria kwenye mchezo au michezo hii ya Kombe la Mapinduzi.
Mungu tumefika salama, tumekuja na kikosi cha wachezaji 24 na tuko tayari kwa ajili ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi.
Kuna wachezaji wangapi ambao pengine wana Simba wangependa kufahamu wamebaki kwa sababu mbalimbali?
Mchezaji ambaye amebaki kwa shughuli ni Miquissone peke yake ndo amebaki. Wengine wote kikosi cha kimila tumefika. Kuna ambao wamekuja na boti, lakini kuna wengine kidogo boti wao wanawasumbua, tayari washafika, wako hotelini, wamekuja na flight ya saa 7.
Wana Simba wanaokusikiliza hivi sasa, dhamira ya Simba kwenye Mapinduzi kwa msimu huu ni nini?
Kwanza tunawashukuru kwa kazi kubwa waliokuja kuifanya jana katika uwanja wa Mkapa, kuanikiza, kuhakikisha kwamba tumepata matokeo na kusonga mbele kwenye klabu bingwa. Dhamira yetu ni kwamba mwaka huu sasa ni mwaka wetu na sisi tumekuja kwa ajili ya kuchukua Kombe la Mapinduzi. Inshallah kwa dua zao waje kwa wingi, huku hakuna limit. Waje kwa wingi waanikize kuanzia kesho mpaka wahakikishe mwisho wa siku tunakuwa mabingwa.
Kuja kwenu kwenye na kikosi cha wachezaji 24, maana yake ni kwamba tutaona full muziki wa Simba kwenye mechi ambazo wanahitaji kucheza kesho na kesho kutwa.
Ya, ndio maana tumekuja nao wote, hakuna aliyebaki. Tumekuja na full muziki na full muziki utaonekana kuanzia kesho mpaka mwisho wa mashindano.
Mashabiki wa Simba visiwani Zanzibar wamejitokeza pia kuwapokea.
Tunashukuru sana, hao ni kawaida yao, lakini tunaamini hamna chochote wanachokitaka zaidi ya kikombe. Kwa hiyo tunawaambia tutalipa kwa ajili ya kuchukua Kombe la Mapinduzi. Itakuwa ni zawadi kwao kwa msimu huu, lakini zawadi kwa wanasimba wote kwa mwaka 2020-2021.